Karibu sana, na wengi wetu huwa tunajua screenshot ni nini. Screenshot manake ni kuweza kucapture kitu ambacho kipo kwa muda huo unakiona kwa matumizi ya baadaye. Yaani kama tu unapiga picha, lakini huwa unapiga picha screen ya simu au ya kompyuta. Wengi tunajua namna ya kuweza kuscreenshot kwa kutumia simu kwa kuwa ni rahisi, lakini wengi wetu hatujui namna ya kuweza kuscreenshot kwa kutumia kompyuta, lakini ni rahisi sana. Kwa hiyo kwenye video hii nitaenda kuonesha tool ambayo inatumika kwenye kompyuta kuweza kufanya screenshot ya vitu ambavyo unavihitaji kwa muda huo. Mimi mwenyewe huwa natumia sana screenshot. Kwa mfano nikiwa na design kitu huwa na screenshot na namtumia muhusika ambaye anakihitaji hiko kitu. Kwa hiyo nitaenda kuonesha hapa. Hatua ya kwanza, njoo hapa chini kwenye type ambapo njoo uandike neno snipping. Andika neno snipping kama hivi, andika ili neno snipping tool. Snipping tool hii hapa ni tool ambayo inatumika kuweza kufanya screenshot kwenye kompyuta. Kwa hiyo nitakuja hapa nita click open kwa ajili ya kuifungua, na ukishaifungua utakutana na new, mode, delay na vitu vingine huko. Hapa ukija kwenye neni yako utakutana hapa rectangle, kama unataka yani unataka ufanye nani aina gani. Hapa labda window snip au full screen snip au whatever. Lakini mzuri ni hii hapa rectangle snip ambayo imewekwa hapa. Lakini hapa pia kuna kitu new, ambao hapa new akisha kumbuka mwanzo ilikuwa hapa kwa nani yetu ilikuwa hapa kwenye mode, lakini sasa hivi tunatakiwa twende uclick new hapo. Ukisha click new itakuwa screen yako ipo empty. Kwa hiyo ukiclick new itakuja itajionyesha kama hivi, na hapo unaweza sasa kuscreenshot eneo ambalo unalihitaji. Kwa hiyo ukishafanya hivyo unaweza kuja hapo ukachagua labda nataka eneo hili hapa niweze kuselect. Kwa hiyo unakuja hapo unashika una select kama hivi inavyoonekana. Kama hapa una screen una select kama hivi, na kisha hapo inakuwa tayari ile eneo ni hili hapa kama linavyoonekana. Baada ya hapo utakuja kwenye file na kisha utaenda kwenye save. Kwa ajili ya kusave hapo utachagua location unataka uisave wapi wewe mwenyewe unapohitaji. Kwa mfano hapa mimi naweza kuselect labda hapa kwenye music, na kisha hapa naweza kuandika jina ambalo nalihitaji, labda nichukulie desktop niandike kama hivi. Na hapa unaweza kuja kwenye file unataka usave file gani, kama hapa usave ya kawaida au JPEG, whatever unavyohitaji, na kisha utaklik save kama hivi. Kwa hiyo itakuwa file yako tayari imeshajisave kule kwenye music. Au pia ukitaka tena labda uscreenshot tena, unakuja tena una click hii hapa new, na baada ya hapo utakuja kuangalia labda nataka uscreenshot eneo la hili hapa la juu kama hivi. Kwa unaweza kuscreenshot kama hivi, na kisha hapo ukiachia itakuwa tayari ile eneo ni hili hapa kama unavyoliona umesha screenshot. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye file tena utakuja kusave, na hapo utaandika jina ambalo unalihitaji we mwenyewe. Kwa hapa naweza kuandika labda naandike top PC, labda top PC kama hivi, na kisha nitakuja kuclick okay. Kwa itakuwa tayari nimeshaweza kusave. Baada ya hapo unaweza kuja tena hapa ukaselect kama unataka uedit au whatever, ufute au unachotaka ufanye chochote hapa unaweza kukifanya kwa kutumia hii hapa tool ya snipping. Moja tool mzuri sana. Kwa hiyo unaweza kuitumia kwenye matumizi yako, na nikutakia wakati mwema. Na unaona hivi unaweza kuchora, kufanya nini, whatever unavyotaka wewe mwenyewe kama hivyo. Ni eraser, kuna hii hapa eraser ambayo ni hii hapa ambayo nayo unaweza kuselect kama hivi ukaja kuerase, kufuta kitu kama umekosea. Nikutakia wakati mwema. Na kisha kwamba umefanya subscription ya YouTube channel yetu, lakini pia umwambie mwenzako kama anahitaji kujifunza vitu mbalimbali kuhusu computer graphics design na video editing, website design, photo editing, basi hapa ni sehemu yake. Asante na kwaheri.